Kujeruhiwa wenye kujeruhiwa, vijana wanalia wakiona maiti ya mama yake babake iko mbele yake pale. Dhulma hii hawaikubali watu, na ndio maana wanasimama kutetea haki za wale wenye kudhulumiwa, na ndio maneno aliyosema Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin alayhi salam, kuwaambia watoto wake pale alipokuwa katika hali ya kutaka kukata roho aliwaita akawapatia usia. Katika moja ya maneno aliyoyasema aliwaambia, kuna lidhalimi khasma walilmadhlumi auna. Anamwambia Imam Hasan na Hussein, wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna, kuweni nyinyi wawili, lidhalimi khasma, nyie wawili muwe ni wagomvi wa mwenye kudhulumu. Yule anayedhulumu nyie, huyo ndo mgomvi wenu huyo, msimuachie huyu. Kuna filul amri, muwe nyinyi ni wenye kupambana na mtu mwenye kufanya dhulma. Walilmadhulumi auna, lakini mwenye kudhulumiwa nyie lazima mumsaidie, mumtetee, mumpiganie huyo. Ali bin Abi Talib alayhi salam, maneno makubwa. Nyie Hasan na Hussein na ndugu zenu wote, pambaneni na dhalim, piganeni naye vita huyo, lakini anayedhulumiwa, anayeonewa huyo, shikamaneni mumtetee. Ndio haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema katika Suratul Baqara 193 mwisho wa aya hii, fala udwana illa ala dhalimin, basi usiwepo uadui ila kwa wenye kudhulumu, kwa sababu wenye kudhulumu wanabadilisha mwelekeo sawasawa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu ni al-Haq na hakitoki kwa al-Haq illa al-Haq, na yeye mwenyewe anataka haki, na ndio maana hapatakiwi papatikane dhulma. Sasa ndio ukiona tena katika Suratul Baqara hata alipozungumza Nabii Ibrahim na Namrud. Namrud alikuwa mfalme wa wakati huo wa Nabii Ibrahim, huyo alikuwa dhalimu mkubwa, akiwadhulumu watu, akiua, akiyafanya mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 258 anatueleza habari hiyo. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi, haukumuona yule aliyehojiana na Ibrahimu juu ya Mola wake mlezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa ufalme, an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ibrahimu alimwambia huyu Namrud, Mola wangu ni yule ambaye huhuisha na kufisha. Namrud dhalim akasema, qala ana uhyi wa umit, na mimi pia nahuisha na kufisha. Aliposema maneno haya hakusema tu hivi hivi. Ibrahimu, wewe unasema Mola wako anahuisha na anafisha, bali na mimi vile vile nina uwezo wa kuhuisha na kufisha.